Angalia sisi mlango wetu huku. Ah, sasa unarekodi nini hapa? Subiri tuingie ndani.
Sogea pia huko.
Kwanza peni free wana fanyeni kazi. Na msivuke.
La Morocco wako nafasi ya pili, lakini kubwa zaidi ni kwamba FAR Rabat alitolewa katika michuano ya CAF Champions League msimu uliopita, alitolewa kwa goli 3 dhidi ya Pyramids FC ya nchini Misri. Lakini hapa wanakwenda kucheza na Young Africans kwa mara ya kwanza, vigogo hao wanakutana. Nini ambacho watakwenda kukifanya FAR Rabat mbele ya bingwa wa NBC Premier League ni Young Africans ambaye alifika fainali ya CAF Champions League kule South Africa akicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini hapa ni katika hatua ya group stage. Kitu gani ambacho watakwenda kukifanya? Na hapa mbele yangu ni wachezaji ambao pengine kesho watakwenda kucheza dhidi ya FAR Rabat. Nini kitakwenda kutokea mimi sijui wala sifahamu mchezo huu utakuwaje, na wala sijui mchezo utakwenda kumalizikaje. Takriban nyota wote wa Young Africans wako hapa. Yuko Mohamed Hussein, mchezaji mwenye kufaida sana michuano ya CAF, ameshashiriki mara kadhaa michuano hii ya CAF Champions League. Yuko Abubakari Bushiri, Lassine Kouma, El Kapitani wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Shuhudia mazoezi yao lakini pamoja na Takata hapo hiyo nilichokosea.
Hmm? Simjua muda wote niko aje watu wapo nje pale hawajaingia.
Hapa Zanzibar. Taarifa nzuri ni kwamba kabla baada ya mchezo huo Mreno nao wawakilishi kutoka Tanzania katika mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Bana.
Pedro tayari ameendelea na mazoezi
Endelea na mazoezi taratibu.